Ni mwendelezo wa taarifa ambayo tumeanza kuiripoti kuanzia siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 12, leo ikiwa ni siku ya tarehe 13. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Huenda ikawa ni taarifa ya mwisho kwa siku ya leo kwa kuwa asubuhi tulisharipoti taarifa ambayo ilihusisha jeshi la polisi kumleta miongoni mwa watuhumiwa watatu waliokamatwa na jeshi la polisi hapa katika eneo hili, ambaye alikuwa ni mama wa familia hii, na wakafukua walichofukua na kuondoka nacho, huku wananchi wakieleza kwamba kulikuwa kuna sanduku kubwa ambalo lilichukuliwa hapa, lakini wananchi waliendelea pia kufanya uchunguzi wao binafsi na kufukua hapa na pale, wenye serikali wakichoma baadhi ya vitu vinavyoonekana hapa zikiwemo nguo. Habari mpya ambayo tunaripoti kwa hivi sasa ni binti Mariam ambaye alichinjwa katika nyumba hii baada ya wazazi wake kuhitaji kumsitiri kwa maana ya kumzika. Wamepata kibali hicho, na hapa tunapozungumza taratibu za mazishi zinaendelea katika eneo ambalo anaenda kupumzishwa. Lakini habari mpya zaidi ambayo tunairipoti kutokea eneo hili ni ile inayoelezwa kwamba kuna masweta ya wanafunzi wadogo kwa maana ya shule za msingi ama sekondari ambao masweta yao yamekutwa hapa zaidi ya 21, huku ikielezwa kwamba alikuwa yamefukiwa chini ardhini na ni masweta ya shule tofauti tofauti. Sasa haieleweki yamefikaje hapa ikiwa wenye nyumba hao hawakuwa na mtoto yoyote anayesoma hapa, na inaelezwa kwamba bado mashaka ni makubwa kwamba watu wanatamani kwamba huenda uchunguzi ufanyike zaidi katika eneo hili, huku diwani akiwa ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki katika kuendelea kuwepo eneo hili la tukio. Ana haya ya kueleza, lakini pia wananchi utasikiliza hapa wakizungumza kile ambacho wanaona kwamba ni sahihi kukisema katika nyakati hizi ambazo wana maumivu makubwa ya kuondokewa na mtoto Mariam.
Kwa jina naitwa Saruni Olodi, diwani wa kata Sokoni 1. Ni kweli nathibitisha kama kiongozi wa kata hii kwamba tukio hili limetokea, ni tukio la kweli. Kuna kitu ambacho naweza kuelezea kama kuthibitisha kwamba ni kweli limetokea tukio, lakini kiundani zaidi ni masuala ya kipolisi ambayo upelelezi kwa sababu unaendelea. Mimi nadhani tuwasubiri polisi watueleze kwamba wamegundua kitu gani.
Tusimulie tukio.
Kilichotokea ni nini?
Kilichotokea ni kwamba kuna mtoto wa shule ya msingi Dominion anakadiriwa kuwa na miaka 11. Inasemekana kwamba mama yake alimtuma akaenda dukani kuchukua vocha saa 3 asubuhi mpaka saa 4 mtoto haonekani. Kumbe baadaye mtoto yule mwili wake ukakutwa kwenye nyumba ya jirani, mwili ukiwa kwenye umekatwakatwa umewekwa kwenye karai ikawekwa uvunguni. Sasa baada ya mtu kugundua, ambaye ni binti wa huyo mtuhumiwa, sasa alipogundua wananchi wakaja na polisi nao wakaja wakaanza kuchukua hatua za kipelelezi.
Waligunduaje kama kuna mwili wa mtoto?
Inasemekana binti wa yule mama ambaye ndo anatuhumiwa aliingia, mama yake alimuita ili amsaidie kazi hapo nyumbani. Dada yule alipoingia ndani kwa mama yake hakuwa, sidhani, nadhani alikuwa hajui kwamba kuna kitu cha namna hiyo, kwa sababu nasikia alikuta karai iko chumbani uvunguni, akavuta karai akaona mkono wa mtoto unaning'inia, akaanza kupiga mayowe. Sasa watu wakaja na wengine walikuwa wanajua kuna mtoto alikuwa anatafutwa, kwa hiyo wakajua ni yule mtoto. Kwa hiyo wazazi wa yule mtoto wakaja wakathibitisha ni yeye.
Jeshi la polisi linaeleza nini baada ya hapo hayo yote?
Kwa kweli siwezi kuzungumza kwa niaba ya jeshi la polisi, isipokuwa wao wanaendelea na upelelezi.
Kwamba limewakamata.
Nasikia baba wa mume wa mtuhumiwa alienda kujisalimisha polisi na yule mama naye alikamatwa, na niwapongeze jeshi la polisi kwa sababu wamechukua hatua zinazoleta matumaini kwa wananchi kwamba polisi wako kazini.
Vitu gani vinatia mashaka katika hali ya yanayoendelea, nyumba imevunjwa na nini na nini, kitu gani ambacho kinatia mashaka juu ya hili tukio au kinaendelea kuongeza mashaka kwa watuhumiwa?
Kwanza kinachotia mashaka ni masuala ya kishirikina yalivyoonekana. Wananchi kwanza walivunja nyumba kwa hasira, walipobomoa nyumba wakagundua vitu vingi. Wananchi wanasema wamekuta documents nyingi sana, risiti za mauaji zaidi ya risiti 70, na kila risiti ina majina ya watu watatu waliouawa, mara sweta za watoto, mara kombati za kijeshi, vitambulisho. Lakini pia nimeambiwa polisi walikuja wamemleta yule mtuhumiwa ambaye ni mama aliyehusika na tukio hilo. Wakaja wakafungua, wakafukua chini kwenye ile nyumba. Wakafukua wakatoa sanduku wakapeleka polisi. Sasa kwenye kilichoko kwenye sanduku siwezi kujua, kwa sababu polisi watakuwa wameenda kufungulia kule.
Kwenye sweta za watoto zinaelezwa ni sweta za namna gani na zilikuwa sehemu gani?
Zimetajwa shule nyingi, shule ya msingi Mure Darajani ya Sokoni 1 masweta yake hapo, Kaloleni shule ya msingi, na maeneo mbalimbali.
Kuna sweta yake. Wanaotaja wanasema zinaweza zikawa zimefika sweta ngapi kwa idadi,
Kwa kweli sijaweza kuwauliza kama ni idadi kiasi gani, isipokuwa nasikia ni 22, sweta 22.
na pale hakuna mwanafunzi kwenye ile,
Pale hakuna mwanafunzi, lakini pia hata angekuwa mwanafunzi sweta zisingefukuliwa chini, na documents zingine au sanduku kama lingekuwa la nia njema lisingefukiwa chini.
na za shule tofauti tofauti.
Sasa kilichofukiwa chini sijui nini. Na mimi asubuhi nilifika katika familia hii na nikaongozana na baadhi ya ndugu, tukaenda polisi kuomba postmortem ifanyike haraka, kwa sababu hawa ndugu walitaka kuzika mwili leo leo. Polisi wametusikiliza, wamewasiliana na madaktari, wamefanya postmortem, na kuna sehemu ambacho kibanda kilikuwepo hapo, tukaona kuna jiwe kubwa ambalo ukiangalia ni la mtoni. Sasa kijana mmoja akaenda kuleta sururu ili tuchimbe pale, alivyochimba sururu ikavunjika. Sasa baadaye tukaweka vijiti kwenye ile sururu tukaendelea kuchimba. Sasa kwa sababu tulichimba juu juu, hatukujua kama kuna kitu huko ndani eneo lile ambalo lilikuwa na kibanda. Sasa polisi walipokuja wakafukua sehemu nyingine wakakuta sanduku
Kuna haja sasa ya
Na masweta yalikutwa sehemu gani? Chini.
ardhini chini pale palipochimbwa.
tuna majina yako.
Mimi naitwa Musa Hamisi Msofe.
Okay.
Naam.
Tuambie kidogo, binti huyu unamfahamuje na alikuweje msaada kwenu, na tunaambiwa alikuwa ni mtu wa dini sana mtoto.
Binti alikuwa ni mtu wa dini kweli, japo mimi si mwenyeji sana maeneo haya, natoka maeneo ya jirani na eneo hili, lakini tukichukua kwa maelezo ya wale watu wa karibu, ni binti ambaye alikuwa na mwenendo mzuri kwanza kwenye dini, naambiwa alikuwa ni amehifadhi Qurani vizuri sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye tulikuwa tunategemea labda aje kuwa mwelimishaji wa wengine.
Na unawaasa nini?
Kidini, matendo kama haya ya kishirikina, kuua watoto.
Haya ni matendo ya kulaaniwa, haya ni matendo ya kulaaniwa, si matendo ya kuweza kuyavumilia kabisa. Ni matendo ya kulaaniwa sana, kwani yako nje na misingi ya dini. Hasa tukichukulia mtu kama huyu alifanya tendo hili, tukiambiwa eti alikuwa anaonekana kama vile mcha Mungu, lakini pigo kubwa, ni tatizo kubwa sana kwa kweli. Tatizo la kulaaniwa sana, si tatizo ambalo ni
Na leo watu wamehusiwa nini?
ndio hivyo kwamba watu wawe kwanza kuhusiana yale yaliyokuwa mazuri na kuacha mambo yaliyokuwa ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu kwa ujumla. Naam.
Shukrani.
Naam.
Fahamuje huyu mtu alikuwa ni mtu aina gani ambaye amefanya tukio hili?
Sema tu kwa undani sana si, lakini ni mtu kwamba namfahamu kwamba ni wa kijiji cha huku Usangi lakini kwa huku kwenye mazingira ya huku anakoishi hapana, sikuwa naelewa vizuri, ila ni mtu kwamba namfahamu.
Ushauri wako ni nini hasa?
Kaka, kwa ushauri mimi ningependa tu serikali ichukue, yani sheria ichukue mkondo wake, maana kwa tukio hili ni la kusikitisha. Ni la kusikitisha sana kwa jamii hii iliyoko hapa, ni ya kusikitisha mno, niseme ukweli. Mimi kama mimi imenigusa, kwa jamii yangu imenigusa, na yani si kwamba hata sio kwa jamii yangu tu, kwa jamii yote, maana tukio la kiaibu na la kusikitisha. Hata kama kaka tunatafuta sijui ndio kudanganyiwa na waganga, sijui ukafute maisha, haina maisha yanayotafutwa design hii. Kwa ukweli tu na kwa ufupi, mimi nipende tu kusema nasikitika sana. Hapana. Kwa familia hii hata ya mfanya mwenye kutenda matukio haya, sidhani kwamba ni wakurudi akae kwenye jamii kama hii. Ndio maana mimi nilikuwa kuna saa nilikuwa naongelea hapo nasema hata ikiwezekana ile sehemu pale, hiyo eneo ligeuzwe lijengwe kama ofisi ya kijiji tu. Hey, liwekwe kama ukumbusho tu, si ofisi ya kijiji.
Kama
Lijulikane kwamba hii na liwekwe na jua la msingi kabisa la kumbukumbu kwamba kulitokea tukio kama hey.
kufuatiliwa taifishwe.
Hiyo ni kweli. Mimi kama mimi sikuwahi kuona kwa hili. Ni kwamba kaka inasikitisha.
Asante.
Maana kweli
Shukrani.
kaka napata machungu sana nikitaka kumalizia, ila kwa hali ya mtu ukimuona kaka, ukiona mtu hivi usimzanishie, yaani usimchukulie tu mtu poa. Binadamu sasa hivi tumekuwa wanyama zaidi ya wanyama. Yaani tumefika mahali ukikutana na tembo au simba unatakiwa usiwe na hofu, njoo tu kutane naye, anaweza akapishana naye. Lakini binadamu sasa hivi kaka tunatisha, na sijui Mungu tunamuomba ili tupate faida gani wengine.
Ni aina ya kifo ambacho tunaona sio mipango ya Mungu.
Aisee kaka, Mungu ameumba tuishi na ametuumbia vifo, lakini sio vifo vya design. Hakuna kifo cha Mungu cha design kaka, hii ni cha kiushetani.
Hichi ni cha mtu binafsi na ni cha ushetani. Na kama ni maisha tunatafuta kwa design kaka. Aisee, nasikitika sana.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Global TV ni miongoni mwa vyombo vya habari ambavyo vinapinga matukio haya ya ukatili na kutoa taarifa hizi. Tafsiri yake ni jamii endelee kuchukua tahadhari ya kuwalinda watoto, lakini pia wanaohusika na vitendo hivi kuona kwamba ni vitendo ambavyo vinaleta machungu makubwa kwenye familia na jamii kwa ujumla. Naitwa Korumba Lebabas, mwandishi msomi. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.